Kijana unapotea.
Usimlaani juu ya nini?
Kijana unapotea.
Usimlaani. Kila mtu, hata kama ndi wewe upate mamako akifanyia kitu kama hiyo, utasikia vibaya.
Juu huyu
Utasikia vibaya.
hapana, unajua sasa mimi ni babake, hafai kukuja na njia hiyo.
Kuongea tu ukweli.
Ikiwa mimi ndio niwalea wote wakafika
Okay, anafaa kuwa kukuja aje?
Kwani unataka nikuje aje?
hapo. Mpaka mama yao, mpaka mama yao.
Unataka nikuje kama nimesimama? Ndio huyu mimi.
Sasa wewe unakuja unasimama, usimame ndio ufanye nini?
Eh. Tumesema ni ati nikuje nini?
Wacha nikwambie kijana, mimi ndio nimekulia mpaka hivyo unasimama hapo.
Ai, hata kama umenilea.
Masomo yote ni mimi nimekupatia, si mamako.
Hata kama umenilea bana.
Unajua wewe unasahau mamako yeye ni kumwoa nilimuoa.
Huyu ni mamako na ni bibi yako na unafaa kumpa heshima.
Mamako mimi ndio nilimuoa nikamleta wapi?
Okay, tuko hapa kusuluhisha.
Nikamleta hapa.
Mwas, kaa chini.
Kwa hivyo wacha nikwambie Mwasi.
Kaa chini Mwas.
Wacha nikwambie unajidanganya kijana.
Eh, wewe
Na wewe
Mzae, mzae,
kijana.
kushikwa na laana ni ule mtu anakosa kusikia mkuu.
mzae. Nisikize, nisikize, nisikize.
Mkosa kusikia wa mkuu atavunjika guu.
Mzae. Mzae. Ngoja nisikize.
Unataka kukosa kusikia baba yako wewe?
Nisikize hapa mzae.
Wewe kijana unacheza sana wewe.
Mzae.
Wewe kijana ninaona ile mambo iko mamako anakufidi maneno hapa na
Mzae, nisikize.
Ati ananiambia eti yeye ni training.
dadako na bibi yako mnashikana.
Ulimetrainiwa na nani kwanza?
Wacha nikwambie ile training nilienda hata uje kugusa hata kitu kidogo, hata ile maneno nimepitia hata kuota hivi. Wacha nikwambie hiyo ngumi ngumi unajidanganya hapa.
Utoke hapo katikati bana, hiyo training nione.
Mzae, sikiza, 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 tusikizane.
Mimi ni chuma ya reli,
Ya.
Mzae.
hata ni vile niliokoka.
Ati hapa kinamwambia ati ni
Mzae, tusikizane.
Hata ni vile mimi niliokoka, mimi ni pasta.
training.
Wewe ni vile ningekufanya huko bahati juu hii ni pepo mbaya ambao mnataka kuniharibia jina.
Ah, wewe Ah, sasa unazurura na mtoto wako mjukuu.
Mnataka kuniharibia jina.
Usimpige risasi, usimpige risasi.
Eh.
Nakwambia mimi mtu kama wewe wakati ile nilikuwa kwa
Usimpige risasi.
Anatembea na mjukuu aje?
military. Wewe ningepiga hiyo risasi nimalize hii kijana.
Eh?
Huyu kijana
Hadi anampatia hadi mimba.
Usimpige risasi.
hawa watu niweza kumaliza, lakini nakwambia ni vile tu nilikuwa pastor.
Mzae, nisikize, nisikize, Nisikize,
Sikudanganyi na wanataka kuniharibia jina.
Sasa saa hii Jerry, sikiza kwanza Sheri.
nisikize. Mwas, Mwas.
Sheri, eh?
Tusikizane. What's up guys, mazee karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, mume subscribe channel ya Shosh hapa hivi kwa comment section. Mbona huja subscribe? Mbona uko na roho mbaya hivi? Mlisema Shosh ni mjanjes. Hapa hivi kwa comment section link yake iko hapa. Nime copy paste hapa kwa comment section na hapa kwa live chat. So go subscribe saa hii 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 hii. Tumia 10 seconds. Subscribe, subscribe, subscribe. Saa hii. Wacha story mingi, wacha pressure, go subscribe. And usubscribe because Shosh aliniambia that akona vitu moto sana. Na sisi kama nani hatu disappoint, lazima tuwekelee. Shosh Ex Military. Go subscribe to that channel, show love, support, support, support. Mazee, today is a new day, another episode. My name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Mwas, vipi?
Poa sana.
Kwaje bro?
Niko fiti.
Guks, vipi?
Ya, salama salama.
Kwaje?
Mzuri sana.
Unaendelea vipi?
Mimi mambo naendelea nituliza tu hivyo. Nikingojea ngojea tu ni aje.
Mwas, kwaje bro?
Mimi niko fiti. Yeah.
Tumekuwa naye pale hivyo, tuliona vile kulienda pale hivyo, vitu zikakuwa mingi, zikakuwa tricky. Kwani what has been happening?
Kumekuwa tu na maneno mingi na leo nimeona leo nimepatana na babangu hapa. Yeah.
Mzae, Mwas ndo huyu.
Mwasi ndio huyu, hata ndio namuuliza mahali ya shule ilikuwa kwa namna gani. Unajua mimi hatuonanagi na yeye wakati mrefu. Nakuwa shughuli shughuli zile za kule kazini. Sasa unaona sasa leo ndio tunaonana. Nataka kujua hali yake ni namna gani. Juu mimi mambo ya shule nilikuwa nikimshughulikia nikiwa huko. Najua sasa hizi jua. Lakini sasa yuko hapa. Tuongea naye moja mbili tatu kama mzazi. Sasa nijue hali yake ni namna gani, kama shule anashika ama ni namna gani, pesa yangu inapotelea tu ama shule yuko sawa sawa.
Nilisikia mzae that umechukua a very long time mpaka akiwa shule hukuwa unaenda visiting, huku unafanya anything, like vitu zilikuwa more hectic than we expected. Kwani kulikuwa kunaendaje?
Sasa hii ndio ananiuliza mambo ya shule na sijui hata muona.
Sasa hata kama anioni, unajua mzee si lazima akuwe hapo karibu akimuona. Mimi nachezaga nikiwa shughuli huko, mimi natuma pesa ya shule, shughuli za shule, mambo yake nashughulika.
Lakini si baba take time kukuja kuangalia mtoto shule.
Sasa hata kama kutake time, unajua kazi inashikaga mtu, na kama mzazi vile vile, bora mtoto akuwa anasoma na anakula na anakunywa na anavaa.
Tangu nikuwa mdogo. Sasa ndio tumepatana sasa tumekaa chini hapa. Unataka kuniambia hiyo miaka yote hujaipata nafasi nakuja kuniangalia shule?
Nafasi hiyo nafasi sijai kuipata kama leo ndo nimepata nafasi ya kuonana na wewe na dakika chache tu, kwa sababu mimi kazi yangu unajua ni ya oda.
Sasa oda ikitoka kwa mkubwa huko, sasa huwezi kataa mdosi wako akikwambia kitu.
Mimi najua hakuna kazi inanga off. Hata kama sijaingia job, najua hakuna, kila kazi inakuanga na off. Kwa hivyo acha kuniambia ati order inatoka kwa mkubwa. Kwani leo imefanyika aje? Amekupatia off.
Mimi hata nikujiiba nimejiiba, kusema ukweli. Kazi yetu sisi hainaga hofu. Ni kama vile kazi ya uhubiri. Kazi ya uhubiri hakunaga wakati unaendaga off. Unaona? Kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu inakuwaga na off kweli. Sasa hii nayo kazi ya kijeshi, unaona hiyo kazi. Hata uendagi retire, hata ukisikia unapelekwa retire, wewe bado ni mwanajeshi tu, kitu inaweza onekana usikie anytime unaweza kuchukuliwa hapo, uambiwe sasa wewe hakuna mambo nyingine unaenda ka. Sasa kwa hivyo
Na then niulize, tangu nikuja hapa sasa niko na wiki 2. Sijai kuona.
ndio tumekutana.
Then kuna stories zenye nasikia tu huku. Zingine tu najionea online, YouTube. Ni za ukweli ama ni nini inaendelea? Hiyo tu ndio nilikuwa na
Sasa kijana wangu, wacha nikuelezee hiyo story, ndio ilikuwa inanikula kichwa hapa. Hata mama yako akachukua dokumenti zangu akaficha. Hiyo ni mambo ya usabasi na unafiki.
story ya document ya chana nazo dad.
Hiyo hata siongei mambo ya document, ndio nakwambiaje.
Yeah.
Hiyo story zingine unasikia hiyo ni udaku na unafiki.
Hakuna kitu ya kaa hiyo. By the way, unajua dad, mimi niko na exam.
Ati exam ya nini tena?
Yeah. Nilikuwa na exam ya shule. Sasa nikasikia story ndio nikakaa. Hata wewe mwenyewe hujui kama niko na exam. Hajui.
Sasa
Jua shughuli. Huwa hata ananga shughuli na mimi. Kwani mimi si mtoto wa hii familia?
shughuli yako wewe, unajua mama yako mko naye, ukimwambia mama yako ripoti, mimi unifikishia yote na mimi nashughulika, kwa sababu
Hadi nakaa shule nashindwa kwani mimi si mtoto wako?
wewe ni mtoto wangu, ni mtoto wangu, wewe si mtoto wangu kwa nini? Na wewe ni mwanangu, unaona?
Kama mimi leo ndio tumeona, leo si ndio tumekaa na wewe chini.
Ndio tai mwanangu, ile kitu iko unafaa uelewe.
Tushaika na wewe chini tena.
Wazazi, hata wewe utafika hiyo kiwango, utafika hapo ndio ujue wazazi wanakuwaga harakati za mbio mbio huku na kule, unaona?
Hata kama ni mbio za hapa na pale, dad, lazima ukuwe na time ya kuja kuangalia mtoto wako shule. Ama ulikuwa unasikia tumefunga shule, na kuja kama jana, napata na wewe ushaenda. Saa zenye nimeenda, mama tena ananipigia simu ananiambia, unajua babako amerudi home. Ama unakuanga tu unaniepa ama ni nini, shida inakuwa ni nini? Mimi sijaijua.
Kukuepa. Ya sababu acha nikwambie, naweza kukimbia namna gani? Wewe ni mwanangu. Na sasa ile kitu iko, ikiwa dakika hiyo hiyo nimepigiwa simu, natakana immediately in fact kazini.
Na kwani unapigiwa simu za zenye nakuja?
Sasa we labda wakati huo ukifika ndio inakuwa sasa yenyewe nimepigiwa simu kibati ile ambapo sasa wewe ukikuja sasa unakuta mimi babako nimetoka. Sasa unaweza sema mimi ati nakukimbia, nakukimbia kwa nini?
Na kwani unapigiangwa simu, nauliza, unapigiangwa simu za zenye nakuja ama ni kitu tu unakuanga, ni plan unakuanga nayo? Juu sasa nikikuja, tuseme sasa tumefunga shule. Nikikuja nasikia sijui umeenda. Ukisikia kama mimi, ukisikia tunafunga shule, huyuko. Sasa zenye nimeenda umerudi. Hiyo ni nini?
Sasa ndio nakwambiaje, wakati wangu na wako ndio nakulana, kwa sababu wakati na masaa lazima tuangalie nyakati ni gani. Sasa wewe hiyo nyakati huko na mimi ndio nyakati natoka. Sasa yenyewe si unaona, si kupenda kwangu mwanangu, unaona? Sasa unafaa unielewe mwanangu, kwa sababu mimi shule mimi ndio kusomesha. Mamako mimi unipigia simu ananiambia hivi na hivi, kijana anatakana kipesa fulani, kunatakana sijui mavazi fulani, hizo vitu zote mimi ushughuli kama mzazi.
Ni sawa, wewe unashughulika ni sawa, sina shida. Mbona hata kuja hata kuniona hivi? Hata ujue naendeleaje shule, ujue hata fika. Hata kama mama anakuambia kila kitu, mzazi anafikanga anaangalia mtoto wake vile ako na vile hata niko.
Sasa
But wewe sijui mara, sijui hata nimekuja, sijui nasikia story mingi, sijui nini nini.
story mingi gani hizo unasema? Story mingi, story mingi.
Wewe mwenyewe unajua.
Unajua nini? Mimi unajua kuna vitu zingine mimi sijui. Unajua huku kuna usabasi mwingi, mambo zingine za usabasi mimi sishindani kwa sababu mimi nashughulika na mambo yangu. Mambo ya usabasi na unafiki wa watu huku wako mdomo mwingi sana.
Wachana na watu na mdomo. Eh? Simu, sili siku hizi ni simu. Yeah.
Ati siri ni nini?
Kila kitu siku hizi ni simu. Yeah. Kwa hivyo hakuna kitu yenye unaweza niambia ati Watu wako na mdomo mingi, na mimi nikiangalia kwa simu, mimi naona ni ukweli.
Sasa wewe waamini mambo ya kwa simu ni ukweli?
It's okay. Dad, ni mambo gani mama anapitia ukiwa hapa?
Wacha nikwambie, yale mambo anayapitia, hakuna jambo kubwa ati mambo gani anayapitia, kwa sababu mambo yale tunaishi na hiyo miaka yote for mambo gani hayo unaona?
Mambo gani dad, na nimeona?
Kwa sababu mimi hata nashindwa ati mambo anipitia gani, na mimi tuko na yeye hapa, nipitia wapi huko?
Unajua dad, nimekuwa tu tangu nikuja nimekuwa tu nikikutafuta. Yeah, nimekuta.
Unanitafuta kunitafuta vipi?
Yeah.
Unajua
Yaani nilikuwa tu nataka nikuone tu.
si unaniona hivi niko
Juu hata tabia zenye naona ukifanya hizo si tabia mbaya.
Tabia gani mwanangu tena? Tabia gani mwanangu? Yaani unaweza niambia hivyo kama mimi mzazi wako wewe?
Nitakwambia juu wewe ndio unafanya.
Nafanya ushani.
Na kama nimekwambia vibaya, nisamehe.
Sasa mwanangu, unajua kuna vitu zingine zinaweza fanywa ukiingilia mambo ya mimi na mama yako, utashikwa na laana na utaachwa katikati hapo.
Na sawa, wacha laana nipate, lakini kama ufanyii mom favor, yani hata umsaidie hata mamangu karibu akufia hapa.
Unaambiwa, wacha nikwambie, wacha nikwambie, alikuwa nakufia hapa akiwa anafanywa nini ndio akufe?
Wewe ulikuwa tu hapa kwa hii nyumba.
Alikuwa mgonjwa ama alikuwa na njaa?
Si Jerry, kama unajua Jerry.
Njeri mgani huyu?
Jerry, Sheri.
Njeri mgani? Sheri alifanya nini?
Yeah, yule mwenye aliendanga huko.
Sheri.
Si alikuja hapa akamwekea dawa kwa nini?
Sheri hiyo nimekwambia mambo mengine ya kuwekelewa Sheri, mtoto wa mwanangu mimi siwezi mfukuza hapa, lakini mamako anamwekelea maneno ndio nimfukuze.
Akampoison. Anamwekelea dadi na ni ukweli.
Wacha nikwambie, hamna ukweli hapa.
Mbona unakataa?
Mimi sheria nipelekwa mpaka police station, nikamshughulikia, nikamleta mpaka majumbani, na nikasema sheria huku hatatoka huku, kwa sababu nyinyi mamako wakata lugha na dada zako wale wanakata lugha, wanadeshati sheria si mtu mzuri, alimwekea sumu nini. Kumbe nimepata kujua baadaye, wanasema ati sheria ni kama anataka kuganyiwa shamba, sijui anataka kuganyiwa plot.
Gawanyiwa shamba na ni ukweli na niliona hadi kwa hoteli.
Wacha nikwambie, au ni usabasi. Mimi si yule nilionekana kwa hoteli, unaona, ni mtu
Nini?
alifananisha.
Hata sauti yako, hata sauti yenyewe unasema ati mtu anakufananisha.
Mimi nakwambia mwanangu, mwanangu nisikilize vizuri, usikuwe mkumbavu kama mamako, usikuwe mkumbavu kama mama. Na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, wacha nikwambie, mimi nakwambiaje mwanangu, unafaa uelewe hivi.
Mimi mamangu si mkubafu, ushaimuona? Si ni bibi yako? Ni bibi yako. Nikuuliza aje dad, ulimuoa akiwa mjinga hivyo unasema?
Nakwambia nilimuoa akiwa msichana mdogo, hata sijui kama alikuwa wewe.
Na mbona unasema ati nisikue kama mamangu?
Ndio nakwambia mamako yuko na mdomo mwingi sana kama hujui.
Mdomo gani na ni ukweli?
Na nakwambia huo udaku wa mamako ukianza hivyo na wewe ni kijana, hata heri wao wasichana nasikia wakiongea.
Wacha nipate, wacha nipate.
Wacha nikwambie kijana, unataka kushikwa na laana wewe. Mambo gani unaniamkia wewe bwana? Wacha nikwambie kijana, sikiliza, sikiliza mzazi wako mimi ni babako.
Itanipata na itaniachilia. Juu ya vitu zenye unafanya.
Mimi usinifananishe na mamako.
Unajua mambo yenye unafanya hata inaweza
Mamako, wacha nikwambie kijana, kwa sababu mimi nakuona siku hizi unaanza kumea, eh?
Wacha nimee.
Unaanza kumea.
Wacha nimee.
Wacha nikwambie kijana, wewe naona kushikwa na laana ni wewe ukicheza.
Wacha nishike.
Nakwambia ukijaribu hiyo maneno uko nayo wewe, mimi unajua, wacha nikwambie kijana, ujaribu tu kidogo tu, eh?
Mnaenda.
Wacha nikwambie wewe, mimi nakwambia kijana, naona mambo yako yanataka kuharibika. Na nakwambia maisha yako yataharibika.
Iharibike. Wacha iharibike saa hii.
Hata nyumba yako ukicheza yataharibika.
Wacha iharibike.
Na nakwambia mimi naweza kukosa kukupatia jambo lolote huku lile unahitaji huku, niseme kuanzia leo mimi mambo yako ni kuoge hivi ukianza mchezo na mimi.
Oga, oga saa hii.
Na mimi unaniambia hivyo kijana?
Oga.
Unaniambia hivyo kijana?
Oga.
Aya, unacheza kijana?
Ai, kama mimi hujai nitambua tangu nikiwa mdogo, sasa ndio unanitambua.
Wacha nikwambie. Sasa unatambua mamako ndo anakutambua.
Nitaenda hata wacha hivyo, hata mama Jerry pia yeye.
Mamako ndo anakutambua. Mamako ndo anakutambua na kuuliza. Mamako ndo anakutambua.
Ananitambua.
Wewe kijana unakuwa mpumbavu.
Ananitambua. Sijui hata kuwa na shule.
Wacha nikwambie. Unaambiwa mzazi, wacha nikwambie, mama na mzazi wa kiume nani anaweza kupa?
Ai. Sitaki kusikia.
Ngoja nikwambie kijana.
Sitaki.
Mzazi wa kiume na wa mama nani anaweza wachia mtu baraka?
Sitaki kukusikia.
Wewe unajua nani anaweza kuachia mtu baraka?
Unajua hata nikikuona hivyo hata nakuchukulia tu zero.
Hati unachukulia mimi zero.
Zero,
Wewe kijana,
Mbona huko unashughulika na shughuli zote za mtoto?
zero, zero. Zero.
unajua kijana, huyu kijana mimi nimshughulikia. Kwani nani ananifikisha?
Huyu dadi wa wapi huyu?
Ah, we kijana wewe. Wewe kijana unajua unacheza sana wewe. Haya.
Dadi wa.
Kijana wewe unajua mimi naweza kufanya immediate infect hapa.
Fanya.
Wewe.
Unajua bado mimi hata kukukata kata.
Wewe acha nikwambie kijana, usijaribu hiyo maneno.
Mimi hata kukukata kata nimejipanga.
Nakwambia kijana wewe hujui nani unacheza na yeye.
Nimejipanga. Nimejipanga.
Mimi ndio nimekulia ukafika hapo. Mimi kuleta hiyo mchezo naleta.
Umenilea, umenilea.
Mimi najua hata mama akiwa hapa, mimi najua ni yeye amenilea.
Wewe, wewe, wewe. Wacha nikwambie si mamako.
Eh.
Wewe unaona mamako.
Mimi najua yeye ndiye amenilea.
Wewe, wacha nikwambie kijana.
Yeye ndiye amenilea.
Wacha nikwambie kijana, hiyo mchezo uko nayo hapa.
Yeye ndiye amenilea.
Wewe unajua mimi nimesomea hiyo mambo unaleta hapo umanga yako hapa.
Wacha ikuje mang'aa.
Wewe hiyo manga hiyo,
Goja, goja.
Mang'aa gani?
wacha nikwambie, hiyo manga yako ni ndogo sana. Wacha nikwambie.
Eh, hata ikiwa kadogo aje hivi hivi.
Wewe, wacha nikwambie kijana, wewe kujaribu kidogo tu hiyo mambo nataka wacha nikwambie kijana.
Hivi. Eh, sikutambui, nimekwambia sikutambui.
Wacha nikwambie kijana, wewe ni kucheza unacheza?
Eh. Sikutambui.
Wewe ni kucheza unacheza.
Unajua mzae.
Eh. Umeona hapa nikicheza? Unaona nikicheza?
Wewe kijana, tuheshimiane kijana wewe.
Hata ngumi zinapata. Ngumi.
Tuheshimiane kijana.
Unajua?
Wewe ni babangu lakini ati unachukua Jerry mnaenda naye.
Nakwambia wewe kijana,
Jerry ni nani?
Jerry ni nani? Mimi unaniambia wewe mimi.
Ati unasimama na Jerry.
Mimi.
Jerry ako na mimba yako.
Wewe mimi.
Je,
Ati unasema nini wewe kijana wewe?
unajua hata mama angekuwa hapa, mama hata angekuwa hapa, Jerry ako na mimba yako.
Unasema nini wewe kijana wewe? Mambo gani hayo? Hiyo ndio ile maneno mnapanga njama na mama yenu ndio mwache na hii mali yangu eh?
Eh, umenipata naye tukiwa tumekaa chini naye.
Hiyo ndio njama mnapanga.
Ah, umenipata tukiwa na mama tukiwa tumekaa chini.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio maneno ile mnaongeaga na yeye hapa.
Hiyo ndio iko. Hiyo ndio iko.
Okay.
Okay, unajua shida naona hapa ni
Nimesikia. Nimesikia.
Eh.
shida yenye naona hapa ni
Nimesikia hiyo maneno. Yaani hiyo ndio njama mnapanga.
Iko.
Wacha nikwambie kijana, hata uvue shati hapo.
Iko.
Unajua kijana unajidanganya.
Nini?
Ukienda jimu tulienda kitambo kijana.
Iko.
Wacha nikwambie kijana. Mimi nakwambia kijana wewe, kijana kucheza unacheza na maisha wewe.
huyu ni mtoto wako.
Badala ufikirie vile ati hata mamangu anashinda huko na stress juu yako.
Wewe kijana unaona hauna heshima wewe. Unasikia mkosa msikie la mkuu vunjika guu. Wewe naona ukivunjika mguu wewe.
Wacha nivunjike. Wacha nivunjike.
Naona ukivunjika mguu.
Unajua mzae, vitu zako ndizo zinafanya.
Naona ukivunjika mguu kijana.
Wacha nivunjike.
Wewe.
Eh.
Hivyo ndio hilo maneno mpaka bibi yako niliona ana heshima akiona dada yako na mamako
Eh, wewe.
Unajua mzae.
walishikana pamoja.
Mnaenda huko na dasa huko kwa hoteli mnaenda kusengenya mamu.
Oh, mko kimoja. Naona mko kimoja.
Badala wewe usimame na mamu.
Oh, ninaona ni kigeugeu pia wewe keti kama wao.
Eh, eh.
Unajua mzae, unajua okay, sikiza,
Yaani wanasapoti wanawake.
Mimi sisapoti wanawake,
siku
Waacha nikwambie, unasimama na mama na pia dada yako niliona yuko pamoja na bibi yako.
nasimama na mamu. Eh. Nani huyo?
Huyo bibi yako huyo niliona wako pamoja na dadako na mamako wanampangia njama hapa wakisema mimi niko pamoja sijui na nani huyo Seri.
Hawana shida. Eh. Na Jerry huyo ako na mimba yako.
Huyo Seri ati.
unajua mzae, kitu moja, sikiza, sikiza, sikiza,
Wewe unajua unaongea mbaya kijana.
Ani unaenda,
Unajua unaongea mbaya.
sikiza.
ani huyo ni kama mtoto wangu.
Waacha nikwambie, unajua unaongea mbaya wewe.
Eh.
Unajua unaongea mbaya kijana.
Nimejipanga.
Hatunijipanga.
Eh, fanya vile unafanya.
Sasa wewe kijana wewe nitakupanga na utatoka hapa kwangu.
Hata wewe ndio unaenda.
Sikudanganyi. Wewe na mimi.
Wewe, wewe, mama huyo, mama Jerry huyo na huyo Jerry.
Oh, nimesikia ile njama mko nayo.
Unajua mzae, wacha tu tuongee ukweli.
Nimesikia.
Sikiza mzae.
Sasa utashangaa.
Sikiza. Unajua unaruka kwa hoteli na tulikuonyesha kila kitu.
Utashangaa. Ati naruka. Naruka nini?
Tulikuonyesha kila kitu, even the videos.
Mimi si chura chura tunaruka. Naruka wapi? Kwani mimi ni chura chura? Niruka ruke.
Unaruka.
Waacha nikwambie bwana.
Mzae, si wewe ulikuwa kwa hoteli mkiwa na Hadasa na Sheri?
Waacha nikwambie huyo, hapana, huyo nikwambia mzuri ni mtu mnafananisha na mimi.
Hata ni vile nimeacha simu kwa moto ningekuonesha.
Sasa ama unajuaje kama wewe hiyo kitu mimi hapana?
Ndio na hata mzazi kaa huyu.
Nimekuonyesha video juzi.
Huyu ni babangu.
Hiyo sio mimi.
Ashinda akiniambia mambo na laana.
Nakwambia huyo ni mtu mlifananisha. Unasikia?
Acha hiyo laana inipate.
Waacha nikwambie kijana, mkosa msikia la mkuu vunjika guu.
Wacha ivunjike, ndio hii ivunjike saa hii.
Na mtu anasikia mama yake na ni kijana, na ni kijana anasikiliza mama
Ndio hii.
Unajua Shosha alisema kuna ndume.
yake ni Waacha nikwambie, hii ndio ndume.
Eh.
Wewe ni kucheza kijana. Ikiwa wewe mimi wewe kijana unataka kujaribu.
Nini?
Kijana wewe. Wewe acha mchezo wewe. Wewe kijana. Unajua nakuonea huruma. Nilikukumbuka ile training nilienda, unaweza umia kijana.
Hapa hakuna training.
Mimi nakwambia kijana wewe, wewe kwangu ni kama chungu chungu.
Eh. Wewe yako ni kufunzwa, umefunzwa. Eh.
Acha nikwambie.
Sawa.
Unajua Mwasi, huyu ni
Wewe
Mimi nakwambia na kuangalia.
babako bana. Huyu ni
yako ni kufunzwa,
Hata ni
babako.
umefunzwa. Mimi yangu ni mkono.
nakwambia wewe uko na bahati.
Huyu ni babako
Eh. Yangu ni
Nakwambia uko na bahati
bana.
Mungu.
unasikia.
Mwas, huyu ni babako bana.
Nakwambia ukijaribu kunigusa ndio utashangaa.
Mimi ni Mungu amenipea.
Huyu ni babako.
Mimi nakwambia ukijaribu.
Okay, tuelewane mzae.
Tuelewane na kijana kama wewe unanikosea heshima.
Najua ni kijana wako, sikiza.
Kijana kama wewe unanikosea heshima.
Unajua kitu moja mzae, kenye nafanya akasirike hivyo ni ile vitu umefanyia Shoshi.
Nini?
Kwa kweli hakuna kitu
Hapana, vitu gani? Yeye
Anafanyia unafanyia
umefanya.
alikuwako, yeye alikuwako.
mamangu vitu mbaya wewe.
Wacha nikwambie alikuwako.
Ati ndio babangu.
Unajua ni evidence inaonyeshana.
Hii ni maneno yanafidiwa na mamake. Unajua kijana huyu anafidiwa maneno na mamake hapa.
Anasema mama nini? Ni vitu naona hivi.
Wewe waache hiyo maneno. Wewe huyo mamako
Hata nikiwa shuleni nilikuwa
Okay,
anakudanganya.
naona.
wacha nikuulize swali mzae.
Mamako na bibi yako na kuona wewe unakuwa mkumbavu wewe kijana.
Eh.
Wacha nikuulize kitu mzae.
Eh, wacha wakue. Hata mimi hata siwezi hata taka
Wewe yani kijana nimekusomesha hiyo yote, kumbe wewe ni kama ile kijana yule Kibaki alikuwa anasema hapa, kwani wewe ni unesoma, kwani wewe ni mavi ya kuku?
hata sitaki kusikia. Eh.
Wewe kijana acha kuwa mkumbavu na unesoma. Kumbe
Eh.
Huyu ni babako bana.
unasoma bariki kuwa mwerevu na kuwa mkumbavu kijana.
Huyu ni babako bana.
Wewe waacha nikwambie, sitambui mama yako na mamako.
Kama yeye atambui mamangu na mimi nitamtambua aje? Umtambui, unapatikana na Jerry hata kwa hoteli sijui hata kwa barabara.
Mamako mimi na yeye mamako ndio tumekufikisha hapo.
Then hata Jerry ako na hiyo lazima
Hapo nifika. Wacha
Tusikizane.
tutafanya DNA.
nikwambie, Sheria za Mwenyezi Mungu zinasema heshimu babako na mamako siku zako ziongezeke.
Mzee, wacha nikuulize swali.
Unajua sasa wewe siku zako unataka zipungue.
Saa hii.
Sema saa hizi pungue uone kama zitapungua.
Oh, unasahau kijana.
Mzae.
Naona wewe.
Nisikize kidogo.
Kijana Nashindwa unasoma unakuwa mkumbavu. Badala ya kuwa mtu mwerevu.
Unajua Mwasa alikuwa hata mimi nimeongea na Mwasa. Alikuwa amesema atakukatakata na panga.
Hata nikatekate.
Sikiza nikuambie, mimi ndo nimeongea na yeye. At least tukae chini tuongee tuelewane.
Sasa hii ndio kuelewana hii. Hii ndio kuelewana hii.
Unajua swali, unajua kitu moja mzae, unakataa evidence tunaona.
Evidence gani hiyo?
Tulikuonyesha even the videos.
Mimi hakuna kitu kama hiyo.
Tulikuonyesha huyu ni wewe mkiwa na Adasa kwa hoteli.
Wewe.
Sisi tulikuwa
Wacha nikwambie wewe ni mtu mnafananisha bwana. Tusirudie maneno.
Document.
Hiyo mambo.
Anatuma Adasa.
Unajua nishajua Mimi nishajua kuna lugha inaendelea hapa.
Ati zimewekwa pale kwa kabati.
Na hii njama nimejua nyinyi mnataka kuniekelea mambo ndio nipelekwe jela mwachwe na hii mali.
Ati vile zimepangwa.
Hiyo ndio Okay.
Utaenda. Hata nimesikia hata mlienda.
Kwa hivyo dunia mko nayo.
Jeli
Niliona. Hapana.
Unajua mzae, unajua kitu moja, itikia makosa.
Kwanza mimi sasa mimi hapa nani?
Itikia makosa.
Wewe acha nikwambie. Mimi niliona ile njama inapangwa hapa, ni wananiekelea hii maneno hadi nipelekwe jela, hadi ndio wache na hii mali wagawe.
Utoke hapa katikati uone. Toka hapo katikati.
Itawezekana. Mimi nakwambia hiyo njama mko nayo. Hiyo njama mtafaulu, hiyo ni shindwe.
Utaniambia ni njama gani?
Hiyo njama ni shindwe, nakwambia hiyo njama mko nayo.
Mzae,
Na mamako na bibi yako na dadako, hiyo njama hamtafaulu. Sikudanganyi. Kama mnaniekelea mambo ya sheria.
Mzae,
Wewe wacha maneno yenu hapa. Mimi naona hapana hiyo maneno.
Unajua hizi ni vita za familia. Hizi tunajaribu kutatua.
Tusikizane nini?
Kitu ingine hapa mzae, kuongea tu ukweli.
Wewe, wacha mcheze hiyo mko nayo. Nini?
Sikiza. Unajua kama hakungekuwa na evidence, tunaona hivi na macho, hiyo tungekuwa tunaongea. Lakini hapa hivi tumeona kila kitu, tumefuatilia kila kitu. Makasiriko ya Mwas ni hata akisema atakukata, because hata alisema hivyo mbele ya mama ya mama yake, alisema atakukatakata.
Hata anafaa kukatwa.
Hapana, sikiza Mwas. Sikiza Mwas.
Kotini ya ng'oe.
Wacha nikwambie wewe kijana wewe. Wewe kijana ni kucheza unacheza, unasikia? Kijana unapotea.
Usimlani juu ya nini?
Kijana, unapotea.
Usimlani. Kila mtu hata kama ni wewe upate mamako akifanyia kitu kama hiyo utasikia vibaya. Utasikia vibaya.
Hapana, unajua sasa mimi ni babake, hafai kukuja na njia hiyo.
Kuongea tu
Ikiwa mimi ndio mimi ndio niwalea wote wakafika hapo.
Anafaa kuwa kukuja
Nikuje aje?
Paka mama yao.
Nikuje kama nimesimama.
Paka mama yao.
Mimi.
Sasa wewe unakuja unasimama, usimame ndio ufanye nini?
Tumesema ni ati nikuje nikuje.
Wacha nikwambie kijana. Mimi ndio nimekulia paka hivyo unasimama hapo.
Hata kama umenilea.
Masomo yote ni mimi nimekupatia.
Kama umenilea bana.
Si mamako. Unajua wewe unasahau mamako yeye ni kumwoa Mamako mimi ndio nilimwoa nikamleta wapi?
Mamangu ni bibi yako na unafaa kumpea heshima.
Okay, tuko hapa kusuluhisha. Mwasi
Kwa hivyo acha nikwambie Mwasi. Wacha nikwambie unajidanganya kijana.
Eh,
Na wewe kushikwa na laana ni yule mtu anakosa kusikia.
Mzae, Nisikize.
Mkosa kusikia wa mkuu atavunjika guu.
Mzae. Ngoja nisikize.
Unataka kukosa kusikia baba yako wewe.
Nisikize hapa mzae.
Wewe kijana unacheza sana wewe.
Mzae.
Wewe kijana ninaona.
Mzae, nisikize.
Ile mambo iko mamako anakufidi maneno hapa na dadako.
Ananiambia eti yeye ni training. Umetrainiwa na nani kwanza?
Wacha nikwambie. Ile training nilienda hata uje kugusa hata kitu kidogo, hata ile maneno nimepitia hata kuota hivi. Wacha nikwambie hiyo ngumi ngumi unajidanganya hapa.
Mzae, sikiza, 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 tusikizane.
Reli. Hata ni vile niliokoka.
Mzae.
Hata ni vile mimi niliokoka, mimi ni pasta wewe. Ni vile ningekufanya. Huko bahati juu hii ni pepo mbaya ambao mnataka kuniharibia jina.
Usimpige risasi, usimpige risasi.
Nakwambia mimi mimi mtu kama wewe wakati ile nilikuwa kwa
Usimpige risasi.
Anatembea na mjukuu aje.
military. Wewe ningepiga hiyo risasi nimalize hii kijana. Huyu kijana hawa watu niweza kumaliza, lakini nakwambia ni vile tu ni nilikuwa pastor.
Usimpige risasi. Mzae, nisikize, nisikize.
Sikudanganyi, na wanataka kuniharibia jina.
Nisikize.
Sasa hii Sikiza kwanza Sheri.
Nisikize. Mwas.
Sheri.
Tusikizane.
Sikiza kwanza. Sheri si ni mtoto wangu? Mimi ni anko yake, si ni kweli? Mimi ni anko yake. Sasa hii sijui hata si ako na mimba ya babangu.
Wewe Kijana, wacha nikwambie.
Sijui nitamuita mamangu. Sijui nitamuita mamangu.
Hiyo kijana yani unaongea mamna hiyo. Ati yuko na mimba ya nani? Wewe wacha kuongea matamshi mamna hiyo wewe. Wewe wacha kuongea matamshi. Hiyo ndio ile maneno unafidiwa na mama yako. Alafu wewe unasikiliza mamako na dadako ndio mnashikana na bibi yako. Mko kwa hivyo mnataka kuniekelea ndio muachwe hapa.
Mzae.
Muachwe na mali yangu.
Wacha tusikie ukweli. Mzae, tuambie ukweli. Tuambie tu ukweli.
Ukweli wa maneno.
Sikiza.
Sitaki kuwekelewa.
Tuambie ukweli.
Ukweli gani hiyo?
Sheria kona mimba first of all.
Mimi sijui.
Anajua.
Mimi najua wapi.
Unajua.
Kwa nini? Kwa hivyo nyinyi kuna njama mnepanga. Ninashika hiyo maneno. Kumbe pia wewe Mwasi mnashikana na mama yako.
Hata tuko hivi.
Wewe.
Hivi.
Ati mko hivi.
Hivi.
Oh.
Kama makasi. Kama
Mimi hakuna kitu nyingine tutaongea na huyu kijana wangu. Mimi kama hii ndio maneno ulikuwa mnataka tuje tuongee hapa.
Unajua kitu moja mzae.
Na uende, na uende.
Mimi hiyo maneno, mimi maneno hatuongee na huyu kijana tena.
Mwas, mzae, sikiza.
Hiyo maneno nimemaliza. Mimi nimesema sitaki story.
Tuelewane, tuelewane.
Hapana.
Tuelewane mzae.
Kama hiyo ndio njama watu wananigeuka.
Ni aende, enda, hata enda.
Tuelewane.
Huyu kijana pia anakuwa kigeugeu.
Shh. Tuelewane mzae.
Hata enda.
Sikiza kitu moja, sikiza kitu moja, sikiza kitu moja.
Huko hatukutaki.
Tuko hapa at least inaitwa nini? Kusuluhisha. Umenipata? Mzae, wacha nikuambie kitu moja. Mwasi vile ana react hivi, nimekwambia usimlaani because si kupenda kwake. Kitu moja amekasirishwa na what has been happening because wewe mwenyewe umekuwa hapa na umekuwa ukishuhudia kila kitu. Umenipata? So amekuwa akiona what has been happening. Sheria akitaka kumpoison mom, ulisema evidence haukuona. Tukakuonyesha ukasema hiyo hakuna. Hiyo hakuna kitu kama hiyo angefanya. Haya pili ndio hiyo tumewapata kwa hoteli. Ukasema hakuna. Nani kitu tunaona? Niambie hata kama ni wewe mwenyewe. Your own mom. Sikiza mzae. Sikiza your own mom apate kitu kama hiyo.
Sikiliza.
Huwezi kasirika?
Wacha nikwambie, mimi nimekwambia hivi.
Anakasirika. Hata nilikuwa nikukatakate kama mpango. Hata wewe tunafanya kama pia wewe ni muongo.
Hiyo nimekwambia ni mambo njama inepangwa, na mimi nilikwambia hakuna mtu kama huyo, mimi nilikuwa kwa hapo. Hiyo ni kitu nakwambia mnafananisha, sio mimi. Sasa unajuaje kama huyo mtu uliona hapo, labda huyo mtu uliona hapo,
Kitu inafananishwa nini? Unajua hiyo kitu yenye unasema kufananishwa, hiyo hata ni kukatakata
Okay, uko na brother, uko na brother.
labda yeye ndio hiyo mimba nasema, labda huyo mtu walikuwa na yeye hapo, huyo ni mtu mwingine wanajuana huko, mimi sijui.
Okay, Sheri yuko wapi sasa?
unaruka.
Sasa sheri, mimi kwa nitashinda na mtu mzima.
Ruka ruka tukaa hiyo chura tu.
Mtu mzima.
Mzae wacha kutetea Sheri. Makosa kama iko iko.
Mimi nitashinda na mtu mzima. Yes, yuko shughuli zake, atakuja ile masaa na kujanga.
Wapi?
Unashika?
Na nikashungwa kako.
Na yeye anajua kawaida hapa saa 12 ndio anafaa kuingia hapa ama saa 1 akichelewa.
Siku hizi Jerry amekuwa miji miji yako.
Sasa unasikia ile tabia unaongea?
Mjukuu.
Unasikia zile mambo mnaongea?
Mjukuu, mjukuu wako.
Tabia mbaya, unasikia vile anaongea tabia mbaya? Yaani matamshi yanaonuka, matamshi yanaonuka ndio
Mzae tuletee suluhisho.
Wache inuke.
anatumia kijana. Unaona hii maneno
Mzae
Hata iko inaoza.
ndio ile maneno anafidiwa na mama yake.
tupatie solution ya hii story yote.
Suluhisho, acha nikwambie, hakuna siku kichwa watashinda hii kichwa, sikudanganyi. Kama hiyo ndio njama wako nao na mama yao, na mama yao ni shingo kwangu.
Kichwa nini? Na nimekwambiaje dad?
Wacha nikwambie kijana, nyinyi ndio mtaenda.
Unaenda. Unaenda.
Mimi nakwambia nyinyi ndio mtaenda.
Unaenda. Utaenda.
Uamini usiamini, wacha nikwambie kijana. Wewe unajua ni kujidanganya, unajidanganya hapa.
Umeona nikijidanganya?
Wewe. Yaani unajipiga kifua juu ya mama yako vile anakufidi maneno. Utaona kijana.
Okay, mzae kuongea tu ukweli, kuongea tu ukweli mzae. Makosa kama iko itikia.
Mimi hata nimeshangaa.
Unajua
Na utashangaa, utashangaa.
Nimeshangaa. Yaani huyu kijana kumbe ananijeuka mpaka nikuwa kigeugeu wako pamoja na mamake na dadake na bibi yake.
Hey.
Mimi sijaona kijana wa kijana akigeuka baba yake namna hiyo.
Sawa.
Kijana anafaa kuwa upande wa baba yake. Lakini sasa niliona huyu ni mkumbavu, paka naona hii mali, hata nilikuwa nataka kumwamini hii mali mara ya mwisho nijue yeye ndio atakuwa kuangalia hii mali. Sasa niliona wewe.
Mali gani hii yenye mnataka kwenda kuguza huko na Shijeri?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie.
Hata unataka kumbaia mashamba na huko.
Wacha nikwambie nimbaie mashamba gani.
Hakuna hata document hata moja.
Wacha nikwambie.
Ona kama huo unapata.
Wacha nikwambie kijana, wewe kijana unajidanganya kijana.
Hata kamoja hivi. Sawa.
mzae, mzae, mzae sikiza,
Utajua mjui.
Acha angalia shule.
sikiza.
Acha fanya nini? Ajui mimi nakula nini?
Sasa wewe unaongea kama mtu mkumbavu, unasema sije kuangalia shule, na wewe mwenyewe shule mimi ndio nalipa, mimi ndio kila kitu.
Wacha niongee. Na tena, eh?
Shule hiyo hata ajuagi nani, mimi ndio nasimamia kila kitu. Sasa yeye akikosa kuniona kuja kumwangalia analeta shida.
Tena mko na Jerry.
Hata analeta shida ati mimi simshughuliki, ati nakuaga na Sheri. Sheri, unaona ile maneno na video na mama, juu mama yako nilimsikia hivyo hivyo. Kumbe hiyo maneno ndio mnaongea huko.
Eh.
Okay, okay.
Tangu nikuje, hiyo ndio imekuwa story sasa.
Okay, okay. Nimesikia sasa. Basi mwende muandike, mwende mkaandike kwa magazeti huko.
Chenye iko sawa, tutaandika na chenye iko wewe jua aje.
Mwende mkaandike kwa magazeti na mpeleke paka kwa watu wa media. Nishaona ile jama mko nayo.
Chenye iko unaenda.
Niniona. Niniona ile jama mko mimi
Mzae, mzae,
Unaenda.
mnijidanganya. Kama mnafikiria
mzae,
Hata huyo
nitakamatwa,
tupatie
Jerry anaweza kuoa.
kama mnafikiria mimi nitakamatwa nipelekwe mbele ndio mugawe mali yangu, nimewaona.
suluhisho. Mzae tupatie suluhisho ya hii story yote.
Nimewaona.
Mtupatie suluhisho mzae.
Ngoja. Suluhisho, hakuna mtu ambaye anakuwa na suluhisho, ni mimi tu. Hao watu ndio wataenda. Hivyo unasikia suluhisho wanasema mimi niende.
Kumbuka hawa ni watoto wako mzae.
Waacha nikwambie watoto wangu, lakini niliona ni watoto vigeugeu. Hawa ni vigeuge.
Mimi sijageuke. Wewe ndio kigeugeu. Wewe unageuka mamangu.
Hii watu niliona ni vigeuge. Sasa hiyo maneno yenu.
Ndio maana nimekuuliza hizo vitu zote zingekuwa zinahapenia your own mom. Ungesikia aje wewe mwenyewe pia mwenyewe?
Wacha nikwambie, mimi nilikwambia mzuri. Hii maneno hii ni lugha imepangwa, na mimi ninaona hawa watu wanataka kunipeleka Kamiti.
Utaenda.
Nishaona.
Hiyo kamiti unaenda.
Ninaona hii watu wako na nia fulani.
Haiko mbali.
Na hiyo nia ndio hizo mali zangu, kumbe mama yake alafu anifidi huyu Mwas maneno. Okay. Sawa. Asante sana kijana wangu.
Hata kwanza.
Asante sana kijana. Kama wewe unaweza support mama yako na dadako mnaongea kimoja na bibi yako.
Sawa. Kitu ya kwanza. Kwanza kitu ya kwanza.
Niliona pia yeye anakosa heshima na kwangu mimi.
Hata inda utaenda.
Ati?
Inda hiyo kamiti yenye unasema.
Wacha nikwambie.
Iko tu hapa, hapa.
Mimi naona hiyo lugha mko nayo huko ndo mnataka kunipeleka na mimi sitaenda.
Ndio utaenda.
Mzae, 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 mzae.
Mimi sitaenda nyinyi.
Oh, tuongee tu kweli eh? Tuongee tu. Huu ni last born wako Mwas.
Huyu nitamgonga ngumi huyu.
Sikiza, sikiza Mwas, sikiza Mwas.
Wacha nikwambie kijana, ukitaka kushikwa na laana ni sasa. Nakwambia uko na bahati.
Usipige, usipige, usipige
Nitamgonga ngumi wewe.
Uko na bahati niliokoka na nikakuwa pastor wewe.
babako. Usipige babako hata kidogo.
Nakwambia sasa hii tungeongea hivyo.
Hata ungeaje nimguze bibi.
Sikudanganyi. Hizo ngumi nakwambia sasa hii.
Hapana, siwezi tikia upige babako.
Nimgonge kidevu moja tu hivi.
Mimi nakwambia ni vile niko pastor na vile niliokoka.
Asikie vile nasema.
Nakwambia wewe ingekuwa ni vile bado nilikuwa pale kwa military. Wewe ungeona cha mtamakuni.
Military gani?
Ungeona cha mtamakuni. Ushaona nyuki ikitoka kwa mzinga?
Mzae, sikiza, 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 nisikize hapa.
Wewe kucheza unacheza wewe.
Mimi sikatai. Umeua watu wengi huko kwa military, as in huko kwa kazi nini nini. Mimi sikatai hiyo. Lakini usijaribu kuua mtu hapa kwa hii nyumba
Tena asilete hapa kwa nyumba.
Wacha nikwambie.
mzae.
Lakini mimi
Usijaribu kupiga mtu risasi.
Mimi nikwambie hiyo siwezi kwa sababu niliokoka na mimi ni pastor. Na ninakwambia kijana nikula bahati hapo.
pasta wapi? Unahubiri wapi?
Kama oh, mama yako hajakwambianga, mama yako si tunaenda
Unahubiri wapi?
Okay, sikiza
Unahubiri wapi?
na yeye
mzae.
Pasta.
kanisa wapi?
Sikiza, sikiza mzae.
Pasta kanisa.
Oh, ujuangi hata wewe.
Sikiza kitu moja.
Ninasikia ujui pia wewe sasa hivi unajidaisha ujui.
Sikiza kitu moja mzae.
Ni ile lugha.
Mzae sikiza. Tuko hapa kutafuta suluhisho. Unanipata? Hata vile Mwasa, hata mimi ningekasirika the same same thing. Unaona? Kama mimi ingekuwa ni mamangu. Unaona? Hata mzee yangu ningemkata, hata mimi ningekuwa even worse. Umenipata? Lakini saa hii tulete suluhisho kwa meza because kuongea tu ukweli, kama makosa iko iko. Tusuluhishe, tujue vile tutasonga mbele. Lakini mzae, kuongea tu ukweli, kama makosa unakataa, itakuwa vipi?
Hapana, hiyo maneno mimi sijafanya jambo kama hilo. Wewe ukiniangalia mimi miaka yangu, mimi ni mtu wa kucheza na mtoto.
Unakaa innocent lakini wewe ni mnyama.
Wacha nikwambie, mtoto wa mtoto wangu, si unaona hawa watu wananiletea lugha nyingine chafu.
Okay, tuambie basi ukweli eh? Kama basi wanakuletea hiyo lugha chafu ya mtoto wa mtoto wako, tuambie tu ukweli from the bottom of yourself eh? Ni ukweli ama ni uongo? Ama tutafute evidence.
Nyinyi mtaenda mtafute defense ile mnajua. Mimi hakuna kitu kama hiyo najua.
Ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni uongo. Mimi sijui kitu kama hiyo.
Mimi najua ni ukweli.
Sasa muende kule, mtaenda kutafuta hiyo maneno yenu. Sawa sawa, vile mnataka kupika kanyungu kenu na hapo muende.
Kika maheni.
Sasa ongea lugha ya taifa kijana. Hapa tunaongea lugha ya taifa. Hii mambo ya kuongea malugha yenu ya huko, hapa ni Nairobi. Tuache mambo ya lugha mingi.
Na hata kama ni Nairobi.
Sasa hiyo lugha yenu mnapanga hiyo njama na mama yenu. Sasa mtaenda mtafute hiyo defense mnasema, mimi sijui vitu kama hizo.
Ati wako kimoja Jerry anataka ati Jerry Andasa.
Sasa
Wakiwa kwa hoteli ati hey, ati babangu anadanganya Andasa. Ati enda hapo. Kuna mahali nimeziweka kwa kabati hapo. Ati enda ujifanye unapa. Na yeye Andasa anasema vizuri, naenda. Nijifanye vile nafanya usafi. Ati na tena nikizipata tu hivi. Nachomoa tena na naficha. Nini inatoka hapa?
ati
Mam ashakuwa mjanja.
mimi ndio niliambia Adasa hivyo.
Sawa. Sawa dad. Sawa.
Mimi ndio nilimwambia hivyo.
Okay, Adasa yuko wapi sahi?
Sasa mtu mzima yuko shughuli zake, sasa mimi nitajuaje?
Anajua. Yeye
Mimi najua wapi? Mimi najua wapi?
hapa hakuna mtoto. Mimi mtoto wako lakini mimi
Mimi hakuna kitu kama mtu mzima yuko shughuli zake, sasa mimi nitajua yuko wapi? Kama niko na shughuli na yeye nataka namhitaji, sasa yeye wakati huo nitatafuta yeye. Lakini sasa hii mimi najuaje?
Unajua kwenye huo mnapatana.
Wapi? Mimi.
Huko.
Wewe kijana. Mimi nakwambia kijana, naona wewe uniharibika. Ni kama sasa wewe unafaa kupelekwa Mathare wewe. Unajua mavijana siku hizi mnakula hizi madawa zingine huku, makokeni hizo, nasikia mnakunywa dawa za kulevya.
Ni kule, ushinipatia, nishai kuomba, dad.
Sasa wewe kijana unaonekana wewe ni
Kuna pesa yako ushinipatia niende nikakunywa dawa?
Mbona unajua
oh.
Hata sasa ananiharibu.
mzae, nimekuambia tulete suluhisho.
Ati tunakunywa madawa.
Unajua nyinyi mavijana mliharibika.
Ah, sikiza mzae, tulete suluhisho hapa. Tulete suluhisho kwa meza.
Mimi nakaa kula madawa.
Umenipata? Si tukipiga kelele like hivyo hivyo itakuwa mbaya na hatutaki vita, tunataka tu amani. Unanipata? Ni watoto wako wakalishe chini, ongea na wao wote.
But mzae, hiyo tabia yako nayo awache.
Wacha nikwambie, mimi unaanza kuniambia ati mimi tabia hii tabia unasema, unajua wacha nikwambie kijana, unakosea sana.
Sasa ukianza kuambia mtoto utapiga risasi surely.
Unajua wewe Wewe utaona mbaya kijana. Wewe ukicheza katika maisha yako utaona mbaya.
Wacha nione. Hata ukirudi kazi ukuje na bunduki unipige risasi, haina shida.
Wewe utaona mbaya, unaona? Mimi wacha nikwambie, eh? Tuheshimiane kijana. Juu sasa wewe kijana, ninaona unatoka nje ya mpangilio.
Sawa, nitakuheshimu na uwe uheshimu mamangu. Na tena hata kitu inaniuma sana ni kusikia tuko na mjukuu wako.
Eh.
Ako na hata uko na mimba, ati ako na mimba yako.
Mimi siusi wewe kijana, nimekwambia hiyo matamshi.
Au kamsi ako na mimba yako.
Nimekwambia hiyo matamshi kama hiyo mimi usinirudie rudie hiyo matamshi.
Leo unajua kai.
Unasikia wewe?
Zai.
Matamshi kama hiyo mimi usinirudie rudie mimi. Wacha nikwambie wewe.
Zai, kai.
Wewe tutaheshimiana kijana. Hiyo mambo unaongeongea hiyo, ninaona hiyo maneno nifidiwe na mama yako.
Zai wewe.
Usichukue, utafute,
Mimi
Wewe mzai wewe.
usichukue panga Mwas. Tulia, tulia.
wacha nikwambie kijana, wewe.
Tulia baba. Achana na mambo na panga. Mambo na panga wachana nayo tafadhali, tafadhali.
Wewe.
Mwas, wachana na panga. Acha usijaribu, usijaribu.
Ona wewe sijui unamzuia nini? Hey, hey, hey.
Nimekwambia hata kama amekukasirisha vipi bado ni babako. So tulia, usijaribu kufanya hivyo hata kidogo.
Wewe.
Tulia, najua umekasirika, najua uko na roho mbaya.
Siwezi kukupointi lakini wacha tu nikupointi.
Najua, lakini tulia tu. Ile time suluhisho itakuja kwa meza, kila kitu itakuwa sawa.
Anasema anataka aje. Eh.
Mzae, ongea na watu, ongea na kila mtu kwa hii boma.
Sasa sijui na wewe unanishika unanishika nini?
Tulete suluhisho. Umenipata mzae?
Hawa watu.
Unaona ile miaka uko nayo, we ni mzee. You are like, we ni, unasikia nakuita guu kusema nini? Like hiyo miaka hufai kuwa unasumbuliwa na vitu zingine.
Ndio nakwambia
Unafaa utulie, urelax, uongee na watoto, ongea familia iunganishe ikuwe kitu moja.
hii maneno, ndio nakwambia sasa tuwezi ongea hivyo akiwa huyu yuko juu. Sasa hii maneno nitapanga wakati mwingine kikao yao, sitaongea mingi.
Kikao yeju.
Ipangwe saa hii.
Amesema atawaita kikao. Mimi sijui ni lini, but utawaita kikao, sio?
Ipangwe saa hii.
Kikao si ndio? Hiyo hakuna mambo nyingine.
Sawa. Sawa, sawa. Lakini Mwas, wachana na mambo na panga tafadhali. Nisikize kama brother yako, wachana na panga. Usithubutu kukata mtu kwa hiyo.
Lakini kama atarekebisha ni sawa. Lakini kama tabia ni ile ile, huyu ngumi zitampita huyu.
Mimi niko sure mzae atakuwa sawa. Najua mzae atakuwa sawa.
Eh.
Wachana mambo na panga. Vile ulikuwa umeambia mamako utakuja kumkata, usithubutu.
Ati juzi nimeona amekuja kwa baba, ati kwa mamangu, ati akimwambia huyu nataka kuendea loan. Wewe unafikiria mamangu ni mjinga? Unafikiria mamangu ni mjinga?
Tuache tu.
Eh, hakuna kitu yenye atampatia.
Tuache tu. Sawa sawa. Sawa sawa mzae, umesema utawaita kikao.
Hii itabidi za kikao nyingine siri.
Hiyo kikao ndio nataka kujua ni ya lini. Ni ya siku gani?
Sawa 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 sawa.
Eh.
Wacha tafadhali, tafadhali. Hey guys, where? Nitieni nguvu tu. Just ni supportini hapo. Subscribe and share. 15 years huko tena kuna moto. Till next time guys, nawapenda sana. Hapa kwa comment section kuna link ya Shosh. Kwa live chat kuna link ya Shosh. Subscribe, tugoje kikao. Asanteni.